Mpendwa msikilizaji wa Sibuka TV na Radio Lindi FM, na kukaribisha tena kwa mara nyingine katika kipindi hiki kizuri cha baraka cha neno la siku, kama ambavyo Mungu ametupa siku ya leo kwa makusudi. Na tunamshukuru Mungu sana kutupa nafasi ya kukutana tutafakari neno lake takatifu kwa ajili ya maisha yetu ya kila siku. Ninaomba tuombe sasa. Baba Mungu mtakatifu, Muumba mbingu na nchi, utupendaye, jina lako litukuzwe. Pokea sifa, utukufu na shukrani nyingi siku ya leo. Umetupa uzima huu tele na wa pekee na amani tele, kwa sababu unatupenda na unatuwazia mema kama wanadamu na mali yako tuliyokuelekea. Asante mno, bariki neno lako sasa. Tawala fikra zetu na mawazo yetu ya kuelekea wewe. Roho Mtakatifu uliyetupa ajidhihirishe katikati yetu, akitufundisha na kutujalia kuelewa neno lako takatifu na kututafakarisha ili kae katika maisha yetu kwa faida yetu wakati wote tunapoishi hapa ulimwenguni. Asante mno kwa nguvu zako na kusudi lako jema kwetu, na kushukuru mno. Ubarikiwe, mbariki msikilizaji wangu popote alipo katika nchi na mahali pengine popote nchi nyingine. Ukuu wako ukajifunue kwake na nguvu zako zikapate nafasi kumuumba na kumfinyanga azidi kufanana nawe. Twakushukuru mno kwa sababu u katikati yetu sasa, kwa jina la Yesu Kristo Bwana wetu na Mwokozi wetu, amen. Kama nilivyosema, mpendwa msikilizaji wangu, napenda kutoa shukrani nyingi kwa Mungu kutukutanisha tena mara nyingine hapa katika kipindi hiki cha Sibuka TV hii, ili tupate kutafakari neno la Mungu takatifu na lenye muhimu katika maisha ya mwanadamu katika ulimwengu huu tunaishi. Tunaishi katika ulimwengu ambao unashikiliwa na neno la Mungu. Neno la Mungu ndio nguvu ya kushikilia ulimwengu kadumu na kuendelea kwa salama mpaka sasa. Na kwa maana hiyo tuna muhimu sana kulitafakari hilo neno la Mungu na kuliweka katika maisha yetu lizidi kufanya kazi, kwa sababu li hai, tofauti na maneno mengine yoyote ambayo yamewahi kutamkwa na wanadamu au kuandikwa, iwe kwa ustadi au kwa namna yoyote, iwe kwa kuyasema au kwa kuyaandika. Maneno haya matakatifu ni ya kipekee kabisa. Na sasa kichwa cha somo letu au somo letu linaitwa Imani Timilifu kwa Mungu. Tunahitaji kuwa na imani timilifu kwa Mungu isiyoyumba, ili Mungu naye atoe ushirika wake mkamilifu kushughulika na maisha yetu kikamilifu kama watu wake, na ili kwamba pia ahadi zote alizotuahidia katika maandiko matakatifu zipate kutimia. Tunapokea ahadi za Mungu pale tu ambapo mioyo yetu imewekwa kuwa imara kwa Mungu, yani kwa neno lake. Nitasoma, tuangalie kwanza, tuone huruma na upendo wa Mungu kwetu. Tukisoma katika kitabu cha Kutoka sura ile ya 3 mstari ule wa 7 mpaka wa 12, neno la Mungu linasema, Bwana akasema, hakika nimeona mateso ya watu wangu walioko Misri, nami nimesikia kilio chao, na kwa sababu ya wasimamizi wao, maana najua maumivu yao. Nami nimeshuka ili niwaokoe na mikono ya Wamisri, niwapandishe kutoka nchi ile hata nchi njema, kisha pana nchi ijayo maziwa na asali, hata mahali pa Mkanaani na Mhiti na Mwamori na Mperizi na Mhivi na Myebusi. Basi tazama, kilio cha wana wa Israeli kimenifikia, tena nimeona hayo mateso ambayo Wamisri wanawatesa. Haya basi, na kutuma sasa kwa Farao ili upate kuwatoa watu wangu hao wana wa Israeli katika Misri. Musa akamwambia Mungu, mimi ni nani hata niende kwa Farao nikawatoe wana wa Israeli watoke Misri?
Akasema, bila shaka mimi nitakuwa pamoja nawe, na dalili ya kuwa nimekutuma ndio hii, utakapokuwa umekwisha kuwatoa hao watu katika Misri, mtamwabudu Mungu katika mlima huu, yaani katika mlima wa Hori au mlima Sinai. Tunaona hapa upendo wa Mungu unavyojidhihirisha kwa mwanadamu anapomgeukia. Mungu anaona kilio cha Wamisri, kilio cha Wanaisraeli kule Misri wakiwa katika utumwa chini ya Farao. Sasa Mungu anasikia kilio chao, anasikia maumivu yao, anaona mateso yao. Mwisho anaamua kumtuma mkombozi ili kwa mamlaka na uwezo ambao angempa akawatoe katika mikono ya Farao, alafu waende ambako Mungu anataka wakamtumikie. Na hii ndio tunaona jinsi Mungu anavyotujali na jinsi tunapoweka imani timilifu kwake. Imani timilifu. Unajua watu wanazungumza kwamba wanampenda Mungu na wanamwamini Mungu, lakini utaona katika matendo yao yanaonyesha kabisa kwamba hawamwamini Mungu, kwa vile wanavyotenda tofauti na Mungu anavyosema. Unapozungumza kwamba unampenda Mungu au unamwamini Mungu, Mungu hutazamia moyo wako ni kiasi gani umeuweka kwenye maneno yake matakatifu anayoyasema. Umeyakubali kiasi gani? Umeyashika kiasi gani? Unayatenda kiasi gani? Hicho ndicho kinampa Mungu kukukubali au kumkubali mtu kwamba kweli huyu ana imani timilifu kwangu. Kwa sababu Mungu anataka tumwamini, tuweke matumaini yetu yote kwake. Kwa nini? Yeye ndiye muumba mbingu na nchi, yeye ndiye aliyetuumba, yeye ndiye mwenye uhai wetu, yeye ndiye mwenye amri. Akisema ondoka duniani utaondoka, akisema uishi utaishi, akiamuru ufanikiwe utafanikiwa, kwa kuwa ndiye muumba wetu. Na tunafahamu kwamba zaidi ya Mungu hakuna mwingine. Yeye ndiye mwanzo na mwisho, alikuweko, yuko, ataendelea kuwepo. Anaitwa Mungu na ni wa kuaminiwa, amedhihirisha uwezo wake. Musa alijaribu kujitetea, lakini Mungu akamwambia tutaenda pamoja, nitakuwa nawe, nitakuonyesha, utathibitisha utakavyowatoa kwamba niko pamoja nawe. Kwa katika maisha yetu yote Mungu anajali sana maisha yako, maisha ya muamini aliyemgeukia kikamilifu na kuachana na dhambi na dunia kabisa. Moyo wa Mungu humwelekea mtu huyo, hushikamana naye kwa sababu ya imani aliyoijenga kwake. Na unafahamu kwamba tunajenga imani kwa neno la Mungu. Imani ya Mungu lazima ina msingi wa neno la Mungu. Kama haina msingi wa neno la Mungu, hiyo sio imani. Inaweza kuwa ni imani ya kitu kingine chochote, wala sio imani inayookoa. Imani inayookoa lazima ijengwe, itokane na neno la Mungu linalohubiriwa au linalofundishwa. Hapo ndipo tunajenga imani, maana lile neno ni mawazo ya Mungu, ni moyo wa Mungu, ni makusudi ya Mungu, ndio mpango wa Mungu, ni fikra za Mungu katika moyo wake anazozitoa kwa mwanadamu, ili mwanadamu aanze kuishi kama Mungu atakavyo. Sio mtu aishi anavyotaka au aishi unavyoona ulimwengu unavyokwenda. Kama tunavyoona siku za leo, ulimwengu unabadilika kila siku na mtindo wa maisha unabadilika kila siku, lakini Mungu habadiliki wala habadilishwi wala habadilishwi na chochote. Ni yeye yule jana, leo na hata milele. Maneno yake hayabadiliki, hayashindwi, hayaogopi chochote, huwa lazima yatimie. Mungu huwa katika neno lake. Ndio maana lazima kujenga imani, mawazo yako yote katika neno la Mungu analolisema.
Kwa kulitii na kulifanya. Mungu anajali sana maisha ya mwanadamu na kujishughulisha kwa ajili yake. Tunaposema Mungu anatupenda, maanake Mungu anajishughulisha na maisha yetu. Ndio maana alipoona Israeli wamefika katika kiwango cha mateso alijitokeza. Ndivyo Mungu anavyoweza kujitokeza unapojenga imani yako kwake kikamilifu bila kusita sita. Mungu hujidhihirisha katikati ya mahitaji yako au shida zako na kutenda mambo makubwa. Na ndicho ambacho Mungu anaongea na Musa kumwambia, nimesikia kilio cha wana wa Israeli. Alafu sio kwamba nimesikia tu, pia nimeona mateso yao wanayoteswa na Wamisri. Israeli walikaa miaka mingi kule Misri, baada ya kuingia kule kwa njia ya Yakobo baba yao. Waliingia Misri wakiwa watu 70, wakazaliana, likawa jeshi kubwa la wana wa Israeli. Na miaka ya kwanza waliishi salama chini ya Farao wa kwanza aliyempenda Yusufu, na baadaye alipokufa yule, Israeli wakaingia kwenye mateso makubwa ya kutumikishwa. Sasa Mungu akaona mateso hayo, akamtuma mkombozi. Ndio maana hata sisi Mungu alipoona mateso ya ulimwengu alimtuma Mwokozi Yesu Kristo. Na kwa njia ya kumwamini tunampokea, tunaokolewa, tunabadilishwa. Alafu anakuja mioyoni mwetu, anabadilisha maisha yetu, yanaanza kumwelekea Mungu na kumtii Mungu, kukubaliana na Mungu. Alafu ndipo Mungu sasa anaendelea kushughulika nasi kikamilifu. Biblia inasema Mungu ni Mungu wa wote wenye mwili, lakini Mungu zaidi anajali watoto wake, watoto waliozaliwa mara pili, yani waliookolewa, waliotubu dhambi zao. Mungu anajali juu ya maisha yetu. Ndio maana mchana kutwa, wakati wote, uelewe na kushika ili kwamba nikishaokoka maisha yangu yote yako mikononi mwa Mungu sasa. Kwa ninahitaji kuelekea moyo wangu, mawazo yangu yote kwa Mungu bila mashaka, nijiachie kwake kwa kulitii neno lake na kulitenda kinyume na maneno mengine yoyote. Unafahamu kwamba yuko shetani ambaye daima atataka kushawishi ushindane maneno ya Mungu au akuogopeshe uanze kubadilisha mtazamo wako kuelekea katika maneno ya shetani ambayo hayana uzima, ni uongo wa shetani akiutumia ili akupotoshe baada ya kwamba umeshamtoka, baada ya kutubu dhambi zako. Na ndio maana unahitaji kuweka msimamo kwa kauli za Mungu peke yake. Usimsikilize shetani, simama naye, tafakari Mungu tu wakati wote. Hebu nisome andiko lingine uone jinsi Mungu anavyojali. Katika kitabu cha Petro wa kwanza sura ile ya 5 na mstari wa 6, Biblia inasema, basi nyenyekeni chini ya mkono wa Mungu ulio hodari, ili awakweze kwa wakati wake, huku mkimtwika yeye fedha zenu zote, kwa maana yeye hujishughulisha sana kwa mambo yenu. Unaona? Ni mstari wa ajabu wenye nguvu. Anasema mtwike yeye fedha zenu zote. Una fedha gani? Kuna mambo gani yanakusibu, yamezidi fahamu zako, yamekulemea? Anasema umtwike yeye, mnyenyekee, mkubali, tambua kwamba Mungu ni mkuu kwako, ni Mungu wako, ni baba yako, anajali maisha yako. Anasema anajishughulisha sana na mambo yetu. Kwa wakati huo unapolala, unapoamka, unafikiri kama uko peke yako, labda wewe ndio unajishughulisha, labda unaenda kazini na nini na kadhalika. Ni vizuri unashughulika, lakini huwezi kufikisha kiwango cha kutosheleza maisha yako kamwe. Bila Mungu huwezi kujitosheleza, mpaka Mungu aweke mkono wake hapo ili ukamilishe unayoyataka upate kuyapata.
Na ndio maana yeye hujishughulisha tena, anasema sana, sio kidogo. Wakati mtu anasema kwamba sijui, labda Mungu ameniacha mimi, labda Mungu hanisikii, labda Mungu sijui, anakuwa na maswali mengi. Maandiko yanakataa. Yanasema kwamba yeye hujishughulisha sana na mambo yetu, mambo yote yanayokusumbua. Na kwa kuwa unafanyika mtoto wa Mungu kama ilivyoandikwa katika Yohana Injili sura ya 1 mstari wa 12, anasema wote waliompokea, yani waliompokea Yesu kwa njia ya kumwamini na kutubu dhambi zao, aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu. Ndio wanaoamini jina lake Yesu, anapa uwezo, anatupa uwezo. Mtu anapomgeukia Yesu kwa toba, anampa uwezo wa kufanyika mtoto wa Mungu. Maana mtu anapotenda dhambi anafanyika mtoto wa shetani. Sasa unapotubu dhambi zako, nguvu ya Mungu inashuka juu yako ndani ya moyo wako ya kukufanya mtoto wa Mungu. Sasa ukifanyika mtoto wa Mungu, maana yake uko mikononi mwa Mungu. Maisha yako yote yako mikononi mwa Mungu. Kwa maana hiyo shida zako zote ni Mungu anayeshughulika nazo sasa. Kama vile mtoto kwa baba yake hutegemea baba yake kila kitu, na ndio maana wakati wote atampelekea mahitaji yake. Hata kama angemuonea watu ataenda kushtaki, hata anataka chochote ataenda kwa baba yake, atamwambia. Hata watu wakimtisha wakamwambia, nitamwambia baba yangu, kwa kuwa anamwamini baba yake kwamba anaweza chochote. Na wale wote anaowaona wanamsumbua, anaona wako chini ya baba yake. Sasa Mungu ni zaidi. Tunapookoka, Mungu ni baba yetu kabisa, kiroho na kimwili. Hujishughulisha na maisha yetu kiroho na kimwili. Sasa anachotaka ni kuweka imani yako kamilifu kwake, bila kuyumbayumba mawazo, bila kufikiri fikiri. Maana ibilisi hutumia fikra za watu wanapoanza kuwaza, labda amefika mahali pagumu, anaanza kuwaza, wanampa shetani nafasi, analeta mawazo. Lakini maandiko yanasema tumtwike yeye Mungu fedha zetu zote. Kwa nini anajishughulisha? Ngoja nirudie ule mstari wa 7. Anasema huku mkimtwika yeye fadhaa zenu zote. Fadhaa zenu, unafadhaika na nini? Fadhaa zenu zote, kwa maana yeye hujishughulisha sana kwa mambo yenu. Hujishughulisha sana kwa mambo yenu. Anajali sana kwa mambo yako. Pamoja na kwamba unapita kwenye msukosuko, ujue uko pamoja na Mungu. Hata kama ungepita kwenye tabu zote, uko pamoja na Mungu. Anajishughulisha na maisha yako kwamba usipotee, usiangamie, usiharibike. Hata ibilisi angefanya vituko vya kutisha, hutaangamia. Pale unapoweka moyo wako kikamilifu kwa Mungu, shetani hawezi chochote. Hawezi chochote. Ndio maana unapaswa kuweka imani yako yote kikamilifu kwake, kwa sababu yeye hujishughulisha sana na mambo yetu. Wakati wote anahakikisha kwamba unakuwa salama. Ngoja nikusomee andiko lingine katika Isaya 43. Mungu anavyosema. Anasema, lakini sasa Bwana aliyekuhuruku e Yakobo, yeye aliyekuumba e Israeli, asema hivi, usiogope, usiogope, maana nimekukomboa, nimekuita kwa jina lako. Mungu anamuita mtu katika wokovu kwa jina lake. Mimi nakumbuka nilivyoitwa na Mungu kwa jina langu usiku wa maneno, akaita kwa jina kabisa Brown, nami nikaitika. Sasa hapa Mungu anasema usiogope, maana nimekukomboa, nimekuita kwa jina lako, wewe u wangu, u wangu. Upitapo katika maji mengi nitakuwa pamoja nawe. Unaona? Na katika mito haitakugharikisha.
Uendapo katika moto hautakuteketeza, hutateketea, wala mwali wa moto hautakunguza. Maana mimi ni Bwana Mungu wako, mtakatifu wa Israeli, Mwokozi wako. Nimetoa Misri kuwa ukombozi wako, nimetoa Kushi, Seba kwa ajili yako. Kwa kuwa ulikuwa wa thamani machoni pangu na mwenye kuheshimiwa. Nimekupenda kwa sababu hiyo, nitatoa watu kwa ajili yako na kabila za watu kwa ajili ya maisha yako. Usiogope, maana mimi ni pamoja nawe. Nitaleta wazao wako toka mashariki, nitakukusanya toka magharibi. Naona Mungu huyu anazungumza na watu wake, watoto wake. Anasema hata anakujua kwa jina lako, amekuita kwa jina lako. Ndio maana wokovu, Mungu anashughulika na roho ya mtu binafsi. Hatuokoki kikundi kundi. Zamani Mungu alishughulika na Israeli kama taifa zima, lakini sasa baada ya Yesu kuja, Mungu anashughulika na mtu mmoja mmoja. Kwa unapojiona uko peke yako, ujue uko pamoja na Mungu. Anasema hatungepita katika mwali wa moto hautukunguza. Unaweza kushangaa, mateso wakati mwingine ni moto. Moto unaangukia kwenye majaribu ambayo yanaumiza, yanachoma kama moto. Lakini ajabu, Mungu anasema huku kwenye moto ataingia pamoja nao. Siku moja wa vijana wa Kiyahudi walipokuwa Babeli, walipoamrishwa wafuate yasiyofaa ya dunia, walikataa. Ikatengenezwa tanuri ya moto, wakasema mtatupwa mlichochoa mara saba. Wakasema hatuwezi kubadilisha imani yetu kwa Mungu wetu aliye hai, chochote kitakachokuja na kije. Kweli wakawakamata wakatupa kwenye moto, lakini walishangaa, waliotupa vijana watatu walipotumbukia tu ndani ya moto wakaona wako wanne. Nini? Mungu aliingia pamoja nao. Moto ukawa kama vile maji, watu wanatembea, mpaka wakashangaa, tumetupa watu watatu, imekuwaje mbona wako wanne? Mungu anajitokeza akajifunua kuwajulisha kwamba hawa mliowatupa wako peke yao, ninao mimi. Ndio maana mtu wa Mungu yoyote anapopita kwenye mateso, uamini uko pamoja na Mungu. Wakati mwingine kwa sababu macho haya hayaoni Mungu kwamba yuko, ndio maana wakati mwingine unaweza kufadhaika, ukafikiri uko peke yako, umeachwa na Mungu. Hapana, Mungu yupo pamoja nao. Kwa hata tunapozunguka mchana wa leo popote, amini Mungu yupo pamoja nawe. Jenga imani kamilifu, timilifu kwake. Acha kusita sita. Unajua ni rahisi mwanadamu kuanza kusita sita anapopita kwenye shida, kwa sababu mwanzo kabla hajaokoka alikuwa na mawazo ya hofu na mashaka. Kwa ibilisi hujaribu kuyarudisha, kumuonyesha yule mtu kwamba wewe uko hatarini. Lakini huu unaitwa uongo wa shetani. Kwa sababu mawazo ya shetani daima ni kinyume cha Mungu, kwa ni uongo mtupu. Mungu ndiye kweli na neno lake ni kweli. Sasa ukilishika neno lake, ukajiweka, ukalisimamia hapo, ukajenga msimamo thabiti kwake, hutaogopa, hutakata tamaa, utasonga mbele. Kwa hiyo nakutia moyo, hata kama unapita kwenye dhiki za namna gani, Mungu yu pamoja nawe. Shikilia imani kwake, usiyumbe yumbe. Mradi unaishi maisha safi matakatifu ya Mungu na imani yako kwa Mungu, usiogope, Mungu yu pamoja nawe, hutaangamia. Ibilisi atafanya kila atakachofanya, lakini hatafanya chochote mpaka kwa amri ya Mungu. Kwa ndio maana unahitaji kujenga imani timilifu kwa Mungu. Kwa Mungu kwa vipi? Katika neno lake alivyosema. Anasema kwa mfano hapa tumesoma, anasema usiogope, mimi ni pamoja nawe, nimekukomboa wewe, uwangu uwa Mungu. Ujapopita, inawezekana unapita kabisa kwenye matatizo.
Unapita kwenye majaribu makali, lakini Mungu yupo pamoja nawe. Haya yatakumaliza hayo, haya yatakuangamiza hayo. Ibilisi ni mwongo, mpinge, mwambie we shetani mwongo, Mungu yupo pamoja nami, sijaachwa. Hata kama ndugu, rafiki hawakujali, hawajakushughulisha, weka imani yako kwa Mungu. Mungu yuko hapo hapo, yupo pamoja nawe, mnapita wote katika dhiki hizo. Alafu kama alivyosema, anajishughulisha sana. Hebu fikiri, Mungu mkuu, muumba mbingu na nchi, ajishughulishe na mambo yako wewe. Unaweza kuona upendo wa Mungu usioelezeka ulivyo mkubwa wa ajabu, na jinsi Mungu anavyojali maisha yetu. Wakati sisi tunasema labda Mungu anisikii, labda Mungu ameniacha, Mungu anashangaa. Kwa sababu unapookolewa Mungu anakuja ndani yako na wewe unaingia ndani yake. Kwa hiyo yuko pamoja nawe. Anasema nitakuwa nanyi siku zote hata ukamilifu wa dahari. Sitakuacha, sitakupungukia wakati wote. Weka imani timilifu kwa Mungu. Usisite site. Matatizo au majaribu au shida unazopitia sasa zisipate nafasi. Hivyo ni vitendea kazi vya Ibilisi ili ugeuze mtazamo, umwelekee shetani, ufuate mawazo yake. Lakini Mungu wakati wote, ili mradi hujafanya dhambi, uishi dhambini, umeokoka, unamcha Mungu, usiogope. Mungu yupo pamoja nawe. Simika imani yako kwa Mungu. Tazama mwandishi mwingine, mtumishi wa Mungu mwingine, Daudi anaongea maneno ya ajabu, maana naye alithibitisha uaminifu wa Mungu. Daudi alikuwa ni mfalme aliyepita matatizo mengi, vita, kuwindwa, kutaka kuuawa, lakini alithibitisha kwamba Mungu daima anamchunga, anamlinda. Kwa nini? Aliona jinsi alivyomuokoa katika mambo mengi ya hatari ambayo alijua kabisa kwamba hapa kwa kweli sidhani kama kesho nitaishi, au nimeangukia katikati ya maadui, hapa sitoki tena. Lakini alishangaa akitoka kwa ushindi mkubwa, maadui wakitawanyika, wakichanganyikiwa. Kwa nami nataka kutia moyo kwamba yeye wakati wote yupo pamoja nao. Katika Zaburi ya 23 Mungu anasema Bwana, huyu ni Daudi anaandika katika Roho, kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Unaona, sitapungukiwa na kitu, kama ulinzi, kama mahitaji, anasema hatapungukiwa. Na wewe simika imani yako kwake, usiyumbe mchana kutwa. Mungu akubariki, uwe na wakati mzuri na siku njema ukitafakari maneno haya, wala usikate tamaa. Na kuombea. Baba Mungu mtakatifu, muumba mbingu na nchi, asante kwa ajili ya ndugu yangu huyu na jinsi alivyosikia maneno haya. Jalie kusimika imani yake kwako kikamilifu, maana wewe hutamwacha wala kumpungukia, na tena mahitaji yake yote unajishughulisha nayo, si yeye peke yake, kwa kuwa wewe unajali sana maisha yetu. Mbariki, mlinde, mtunze, na msikilizaji yeyote mpe na neema ya kukugeukia ili apate ulinzi na salama na afanyike mtoto wako. Kwa jina lake Yesu Kristo Bwana wetu, amen.